Kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakiwakumba watu wenye umri mkubwa, inaweza ikawa ni wanawake ama wanaume. Huko kwenye maeneo ya vijijini kumekuwa na dhana kubwa ambayo imetengenezwa kwamba hawa watu wanapewa tuhuma ya uchawi. Sasa wanawake watatu wenye umri unaozidi miaka 80 wakazi wa kijiji cha Kisharita wilayani Iramba mkoani Singida wameuawa na wananchi baada ya kutuhumiwa kuhusika na kifo cha Agnes Msengi, mkazi wa kijiji hicho. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Singida, Stella Mutabihirwa, baada ya kutokea kifo cha Agnes, wananchi kwa kushirikiana na mwenyekiti mtendaji wa kijiji waliwakamata wanawake hao watatu na kuwafungia nyumbani kwa mwenyekiti wa kijiji hicho. Inadaiwa kuwa mara baada ya kutoka kwenye mazishi, wananchi wakiongozwa na mtendaji wa kijiji waliwahoji wanawake hao kuhusiana na kifo cha hicho kifo cha Agnes kabla ya kuwaua kwa kuwachoma moto. Kufuatia tukio hilo, watu 6 wanashikiliwa na polisi akiwemo mwenyekiti na afisa mtendaji wa kijiji hicho. Hili ni tukio la kusikitisha sana, lakini ni matukio ambayo yanajirudia sana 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 katika maeneo ya vijijini, hasa kwa watu hawa ambao wanakuwa na umri mkubwa. Kama ambavyo unaweza ukaona hapo ni wanawake ambao wana umri wa miaka 80 na kitu, yani wanachukuliwa kama ni wachawi na vitu kama hivyo kutokana na imani ambazo tayari zimejengeka. Mimi naitwa Merado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.